Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Ni aje mambo, hope uko vyema na unaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho muda huu utakuwa unashughulika nacho. Langu jina ni Bi Aisha na kusogezea kile ambacho Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz, kakisema leo mapema muda mchache uliopita, lakini wengi wamekirelate na ishu ya yeye kuwa kwenye mahusiano na Harmonize. Mnafahamu kulikuwepo na story na zipo mpaka hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii ikiendelea kuzungumzwa kwamba Esma ameingia kwenye mgogoro mkubwa sana na familia yake, especially kaka yake Diamond Platnumz, mameneja wake, lakini pia mama yake, na watu wengi usafini hawakutokea kabisa kufurahishwa na kitendo cha Esma kuwa kwenye mahusiano na Harmonize, hivyo wakawa wanamrushia maneno ya hapa na pale. Sasa leo ameweza kushare akiomba msamaha wa wazi kabisa hadharani kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameandika akisema, binadamu huenda tukakosea kwa makusudi au kwa bahati mbaya, au hata shetani akaja kwako kwa majaribu na akakushindwa kwa nguvu zake. Katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna wengi niliwakwaza, mama yangu, ndugu zangu wa karibu, kaka zangu, mkiwa nyie mna vinyongo, hata funga yangu haitakubaliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na waahidi nitakuwa dada bora kwenu. I'm sorry. Akamtagi Mama Dangote, Romy Jons, Diamond Platnumz, Idi Santos, Ricardo Momo, lakini pia akamalizia kwa kumpongeza Zuchu akisema thank you love, wewe ni bora mwenye ushawishi na vimaneno vya busara sana na una hofu ya Mungu, akamtagi Zuchu. Lakini pia kwenye comment section Juma Lokole akawa moja kati ya watu ambao wamepita hapo akimwambia tumekusamehe, usirudie tena pumbavu. Yes, so Juma Lokole ana akili kweli, aliwakwaza sana Esma kwa kumchagua Harmonize over wao, na so anaomba wamekubali kumsamehe, kikubwa tu ajirekebishe na asirudie tena kosa. Sasa wengi pale kwenye comment section wanadai amechagua kuomba msamaha kwa sababu amewakwaza ndugu zake, lakini pia Harmonize haeleweki, eh? Ana mambo mengi, mara akina Shikiki, mara akina nani tafulani tupo, anaona kama anapoteza muda, japo pia wapo ambao wanadai hiyo ni zuga tu, lakini bado huba lipo kama lote kati yake na Harmonize, na wala hilo halina ubishi kabisa. Nini kitakwenda kutokea sijui kwa sasa, ila nakuhakikishia nikijua nitakuja pia kukujuza, ili kwa pamoja tuishi tukijua. Ili uwe wa kwanza kufahamu, chagua kubaki hapa, subscribe, like, comment, lakini pia share. Mpaka wakati ujao, kwa heri.